Duniani kote masuala ya maadili haijawahi kuwa 100 kwa 100. Kwa hiyo hii inatupa kazi kwamba tunatakiwa kila wakati kuendelea kutupia jicho masuala yanayohusu maadili. Nimepokea taarifa kutoka kwa mtendaji mkuu pamoja na Mheshimiwa Waziri kwa majukumu yanayofanyika, na nikupongeze Mheshimiwa Waziri, nawe ulipomaliza tu kuapishwa katika muda huu mfupi tayari umeshakuja kwenye chombo hiki. Hii inaendelea kuweka uzito umuhimu wa taasisi yetu hii. Na kama nilivyosema, kwa kuwa masuala ya kimaadili yanahitaji kutupiwa jicho kila wakati, bado ndani ya nchi yetu moja ya jambo ambalo Watanzania lipo sana kwenye mijadala yao ni masuala yanayohusu maadili. Haya ni ndani ya sekta ya umma, lakini pia nje ya sekta ya umma, ndani ya jamii yetu. Kama ambavyo Mheshimiwa Jaji ameiweka vizuri kwamba huwezi kupata viongozi wenye maadili mazuri kama jamii inayozalisha viongozi hao haina maadili mazuri. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa ya kufanya kwenye masuala haya ya usimamiaji wa maadili ya utumishi wa umma.